Fresh wote fresh. Mambo vipi kaka?
Twenzetu.
Mambo safi sana.
Bwana, leo inaonekana kama mna vibe sana mashabiki wa Kaizer Chiefs.
Yaani nina vibe sana, hata mke wangu nishampigia simu kwamba ajiandae vizuri kwa sababu alikuwa katika mazingira ya siku ngapi ngapi zile. Kwa leo nimeshamwambia mke wangu kwa sababu umeshakaa vizuri, basi jiandae leo, mimi nina furaha ya kutosha.
Bwana, siku ile airport tumekutana, ulizungumza kwamba safari ya Simba ndio imeishia na kweli ndio imeishia.
Ndio.
Furaha yako iko vipi? Lakini mashabiki wa Simba pia wanawaambiaje? Timu yao ndio rasmi ishaondolewa.
Unajua siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Mimi siku niliongea airport pale, kimekuja kudhihirika hapa. Mimi nilichokuwa nataka Simba waumie kwa theluthi ndogo. Unajua ile kuumia kwa theluthi ndogo ndio hii. Kuna wengine wa Kristo mule, lakini baada ya swala, baada ya mpira wamefanyaje? Wamesujudu. Yaani ile ndio kusikia kilibaki kimoja. Yaani hapo ndo kwenye mshono. Unajua maana ya mshono? Mshono yani hata kama mtu hajakupiga ngumi, lakini mtu akikugusa hivi ndo kuna mshono.
Kidogo tu.
Yaani ndo mshono. Kwamba limebaki goli ngapi? Goli moja. Huo ndo mshono. Kwa mimi nimefurahi, mimi Yanga Afrika Kuala Lumpur Malaysia. Hakuna mtu kumlazimisha kushangilia kitu unachokitaka wewe. Duniani hakuna. Ndio maana kila mmoja anakufa siku yake, au sio bwana? Sisi tunapenda Kaizer Chiefs, acha Kaizer Chiefs. Hata ikija timu nyingine, umeelewa? Ah, sio Gwambina. Timu yoyote ya nje ikija, sisi ni hivi hivi, hata kama mimi nitakufa watakuja wengine, system ndio hii hii. Ubaya ubaya. Sisi leo tuna furaha.
Mnaenda na nyinyi kwenye mashindano kwa msimu ujao. Vipi Simba akiwafanyia hivi kwa pande yenu?
Ah, sema sasa kwa msimu ujao tuombe dua, maana timu yangu Yesu naelewa ndugu yangu. Tuombe dua inshallah Mwenyezi Mungu atustiri na sisi walau tuvuke. Timu yetu inshallah kwa msimu ujao tutakuwa vizuri. Kwa sisi tutajiandaa vizuri kwa sababu mwaka huu sisi hatuna wale viungo wa zamani wale kina Makame. Katoa sisi Zesco kaja katoa na hapa assist, alafu anamaliza analia. Sisi hatuna vitu kama hivyo. Mwaka huu ni finish finish finish. Kwa sisi popote tunapokwenda inshallah tutafanya vizuri na usajili unakuja mzuri, na kuna dokezo fulani nataka niwape lakini siwezi kuwapa. Kuna mtu tushamalizana naye kila kitu ila siwezi kumtaja.
Kwa mtazamo wako unazungumziaje kiwango cha mpinzani wenu alichoonyesha leo?
Nani? Ananihusu nini mimi Simba?
Si umetazama mchezo kama shabiki?
Ngoja kwanza, mimi Simba ananihusu nini? Simba mimi ananihusu chochote blaza. Mwandishi vipi huyu bwana, vipi huyu? Huyu gazeti gani huyu? Mimi Simba nihusu, mimi nazungumzia Kaizer Chiefs. Unaona kapteni kasaini hapa kwa sababu ana mahaba na timu yake, au sio? Na mimi nimekuja kumsupport, nimetoa pesa yangu, sijapewa pesa na mtu yoyote. Kiwango cha Simba kinihusu. Ni wao na timu lao, ni wao.
Akikutishi mbona kama umepanic fulani hivi kusikia Simba?
Kinanitisha Simba. Ah, Simba tishi bwana wewe, nani kumbe Simba anatisha bwana? Simba minyaunyao tu ndugu yangu na kuloga. Simba uchawi uchawi tu mwingi ile.
Lakini mbona Kaizer anaonekana kama kazidiwa katika kila idara leo?
Wale wamezidiwa na visomo. Visomo vingi, rukia nyingi kibao huko kwenye nani. Wiki mbili hapa watu wamekaa kwenye vyumba huko wanapiga Albert Muki nini, wanapiga nini. Unaelewa? Wale wamepigwa mkasusi wale. Ndio maana umezidiwa, unaona kila wewe Kaizer Chiefs wale rafiki yangu hawaruki vichwa wale Kaizer Chiefs. Wale Kaizer Chiefs unaona kule Soweto ndo hawa. Hawachezi mpira wa jamaa mpaka kafara. Temeke mimi nimekwenda asubuhi, nazi hakuna. Temeke. Hakuna nini? Hakuna nazi. Temeke nzima hakuna nazi. Nikasema labda Kariakoo nitapata maharage yangu yapate ladha. Kariakoo nazi hakuna. Nyumbani kuna panya, nikasema nitafute paka, paka hakuna. Baada ya mechi saizi ndio utakuwa paka. Mechi si maisha. Saizi ndio utaona nyau, nyau, nyau.
Ndio, jezi yako sasa kwa captain unaisubiria?
Ndio nasubiria kapteni aliniahidi hapa baada ya game nije kwenye gari ananipatia jezi yake ya mechi, ndio nimekuja kuchukua.
Shukrani.
Haina haja shukrani.